Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja akiwa kwenye ndinga yake kari kabisa ambayo Mange Kimambi bwana alisema kwamba hii ndinga Kajala Masanja kanunuliwa na waziri fulani fulani. Siwezi kumtaja lakini ukipita kwa Mange Kimambi huko utakuta ametajwa. Sasa Kajala Masanja bwana ameposti video hapa akiwa kwenye gari yake safi huku akiwa anasikiliza hii taarabu.
Koma kunifuatilia na mume wangu ndani,
Ni mwanamama Khadija Kopa anasema koma kunifuatilia kwa sababu nina mume wangu ndani.
kunifuatilia
Hili ni jibu kwa Mange Kimambi hili.
wangu ndani,
Ana mume wake ndani,
koma kunifuatilia
akome kumfuatilia,
mume wangu ndani.
ana mume wake ndani. Na hapa bwana komenti za watu, kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema tumeambiwa tukikutana nayo hiyo gari na sisi tuiendeshe, maana ni jasho letu kwenye zile tozo. Huyu akaja akasema Damange kasema hivyo, mimi nikimpata Kajala anipe tufunguo. Huyu akaja akasema hilo gari ndiyo alilopewa na Harmonize. Huyu akaja akasema kanunuliwa na waziri. Huyu akaja akasema kwamba kapewa na waziri hilo. Huyu akasema kwamba tofauti kati ya haya bwana. Huyu akaja akasema sasa hivi ni mwendo wa kupewa magari tu. Huyu akaja akasema gari yetu hiyo wote, kwa sababu kwamba hilo gari ni la Watanzania wote tunaolipa kodi. Huyu akaja akasema kwamba siku nikikutana na Kajala hiyo gari nitaiwasha moto, kwa sababu kwamba gari yetu wote hiyo, kwa sababu kwamba kodi zetu hizo, kwa sababu kwamba hii ndo aliopewa na yule mubaba. Huyu akasema pia kwamba Kajala ndio angekuwa Paula, alafu Paula angekuwa Kajala, mbona hata Elon Musk angempa nusu ya utajiri wake ise. Huyu akaja akasema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote okay, matangazo haya kwa sababu kwamba kodi zetu hizo. Hatari kweli kweli. So watu hapa wengi unaona wanasema kodi zao hizo.